Nchini Kenya Police Bullets. Nakumbuka pia Kenya Police Bullets walikuwa wakati Mozzart Bet ilikuwa inachezwa, Kenya Police wakicheza dhidi ya Bandari, tuliona squad nzima ya kina dada ikiwa pale kuwashangilia their male counterparts ambao wamequalify kwa finali ya Mozzart Bet Cup. But the women Kenya Police Bullets, Arocho, tuseme kwamba ni kama hawana upinzani. Women's Premier League imekuwa kama ni ligi ya Bundesliga, ni timu tu Bayern Munich inashinda kila wakati. Imekuwa kama ligi ya imekuwa tu ni ligi kama ya, it's a one man guitar, so to speak. But there has been growth in terms of women football so far this season, Arocho.
Well, first I'd like to commend the Police Bullets team. It's more or less a concerted effort in that team. What I mean is we have a team that has a lot of very good consistency. It has very strong bench power, and of course they have that financial muscle. When I talk about consistency is the team has been together for some time, and the transition within the playing unit has also been quite good. For example, the captain, Elizabeth Machaka, who was in the under 17 team that played in the World Cup, the transition, the way she transited to the senior team, and of course, when they brought in a new coach, I don't think that the coach, I don't want to take anything away from Vijago, the head coach, but look at the way Beldin left the team and Vijago came in, and the way he's fitted into the team. And when I talk about the bench power, this is a team that attracts the best within this country at the moment. They have that financial muscle to entice any player they would like to have. For example, they brought in two foreigners from Uganda, and I think the sky is now the limit. The Police Bullets winning the league is not really a big thing as such to them. They need to plan well for the continental assignments, because now they're going to not only represent themselves as a force, but they're also going to represent the region or the country in the regional event coming up. So the last time they played, they didn't go through the group stages, that is in the continental assignments. But I believe that as they are moving forward, they're going to take the challenge even harder and make sure that they progress. The last time our team from Kenya did it so well was when Vihiga played. I think we played in Kenya, and Vihiga performed so well in that inaugural edition for the CAF Championship. So once again, congratulations to Police Bullets. I hope that they are going to strengthen the team ready for the continental assignments.
And of course, talking about their readiness and the preparation for their next set of challenge. Let's listening, of course, to what for the coaches had to say, and of course the captain, and also tap out some of the management.
I think it's very, very exciting for women football. For the first time, you're seeing there's now prize money coming into the Women League. All the teams as well managed to get something from our sponsors, who is Cape Media. But I think next season we have a lot to do. We have to increase that prize money. We have to bring more fans into the stadiums, and we have to, of course, bring more sponsors. It is important and very imperative that we continue building women football from the grassroots. I think you've seen the quality of football that the girls are playing. Absolutely unbelievable. And this is what we need to nurture. This is what we need to continue building up on.
Imekuwa poa, imekuwa tough on our side leo, imekuwa ngumu kidogo. Maybe wachezaji walikuwa wametupa mentality, wamejua wamebeba ligi, so haijakuwa nzuri sana, but tashukuru kwa ushindi.
Game ya leo imekuwa game nzuri, tumecheza na champions. Tulianza na guard of honor kwa honor kwa sababu hao ni champions. Kwa hivyo tumecheza na hiyo heshima kwamba tunacheza na bingwa. Na kucheza bingwa, saa nyingine na bingwa kama amekuwa bingwa inabidi saa nyingine ucheze na caution kidogo. Tumekuwa so cautious because we are handling a champion and usipochunga champion anaweza sherekea na wewe na kufunga bao mingi. Kwa hivyo mimi kwangu game imekuwa nzuri, nashukuru Mungu.
Hata hiyo matokeo ya 1-0 kwangu si mbaya sana. Naweza sema wasichana wamecheza vizuri hata.
Well done to the team, of course, and you've heard of FKF president. But I understand we have Artur. Karibu kwenye 90 plus, Artur, kama unatupokea. Ni 90 plus hapa kwa TV47 na Radio 47. Niko na Arocho pia, na pia upande wa radio tuko na Kale Kauleni pamoja na Lucky Heriano. Artur, unasema vipi? Chambua game.
Salama kabisa huku Kisii kwema.
Yes sir.
Tulikuwa tunaimba imba leo the whole day, lakini nasikia koo mpaka imekauka kabisa. Koo langu limekauka kabisa sababu ya zile nyimbo nilikuwa napeana leo.
When
Habari ya Rojo hapo?
Salama sana. Habari ya Bosongo?
Bosongo jidi ukaiko sawa humo kaka?
Yeah.
Tuko salama huko, tunawafuatilia polepole hapa.
Ndio.
Kitu ya kwanza ni ile nataka ile prediction ambayo umeuliza pale ya timu ya Arsenal na Burnley.
Arsenal Burnley. Yes.
Hiyo mechi ambayo nasikia huyo jamaa anaitwa Amope
Amope na Lucky.
na Lucky Ariano
Wanakudanganya vipi pale?
wanatuletea moja kwa moja, lakini mimi naona sababu ya kuavoid maafa mengi, naombea Arsenal iweze kupata ushindi siku ya leo, sababu Burnley kama itaweza kufanya draw leo, utasikia mauaji kesho, utasikia mtu fulani amejitia kitanzi, na huwa hao mashabiki wa Arsenal wanajitia kitanzi wakiwa na uniform. Hiyo ndio kitu mbaya wanafanya,
So umesema washinde.
mpaka wamelaani timu. Timu unajua sasa hivi unaona ipo pale mbele, lakini unaona sasa matumaini yao inaendelea kutitimia titimia sana.
Yes sir. So washinde.
So ni kwa nani hapo vile nakupata na vile nakufuatilia by the way, sijawahi jua kwa nani wewe unasabikia timu ya Chelsea, unaonekana kama mtu wa Tottenham wewe.
Wewe tema hiyo mate, mimi ni shabiki wa Chelsea sugu, mimi ni shabiki wa AFC Leopards na
Sasa Chelsea ni ya mzungumzia, tuzungumzie mambo ya ligi. Sasa nyinyi pia mtakuwa mnacheza game moja kwa mwezi. Kama ni sabari mtaenda mnalima mnakuja. Hivyo msiseme kwamba tena hamna time ya kutrain.
si lazima
Mtrain tena na mwingie kwa Champions League. So kuna hii tena nimeona ya women. Vile ni by the way nilikwambia Arocho nikimfuatilia yeye ni mwalimu kwangu.
Kweli.
Kuna baadhi ya vitu mingi sana Arocho aliweza kunishauri sana sana, nikaifuatilia kama referee. Sasa hivi ukinipata kwa uwanja tu unasemesa mate tu, unasema tu huyo referee anafanya kazi yake, sababu mwalimu wangu ambaye ako hapo.
Very good.
Hata kama ningechukua kwamba nataka kuwa coach, nitafuata sana mambo ambayo Arocho anazungumza zungumza sana. Anaweza zungumza jambo moja, lakini ukilifuatilia vizuri na ufanye kazi itakusaidia kwa kujenga mambo ya mpira.
Kabisa. Yes. Asante, asante sana. Alafu unaona vipi? Hebu chambua kidogo hata. Kuna Mozzart Bet ilichezwa, kuna ligi ilichezwa ya Kenya. Mbona uongelelei mbili tatu ya hizo?
Sasa hapo ndo nataka kuzungumzia, lakini mimi sipendi sana kuongelea ligi ile ambayo nina officiate, sababu tukiwa pale kwa ligi ukipata kwamba unachanganya timu kwamba tuna upendeleo fulani kwa timu fulani, sababu pia mimi ni mwanadamu.
Kweli.
Lakini sasa ubaya ningekuwa shabiki sana wa timu ya Shabana, lakini mimi sipendi. Na sijawahi hata ingia mechi hata ya Shabana hata moja mahali wanacheza, sababu mimi mwenyewe natoka Kisii.
Okay. Okay.
Sababu sitaki kuingia kwa ile damu ya kusema kwamba mimi ni shabiki wa timu fulani. Lakini nikiangalia kwa umbali ile timu ambayo inaitwa FC Leopards Ingwe.
Yes. Wako nyuma ya Gor Mahia kabisa.
Naona kuna njia fulani wameanza kumaliza ile kikosi imeanza kukamilika sana, sababu ukiangalia pale nyuma ile defense yao hapo awali ilikuwa na utepetevu sana, hata ile midfield yao.
Yes.
Sasa hivi ukiangalia FC Leopards kama ingeanza ligi na vile inaendelea kumaliza sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine tofauti, sababu ligi ingekuwa inasabiwa pale Western vile Western vile Arsenal inaendelea kung'ang'ana hapa na Western huko watu wa Ingo Musuma na Ingo kwa walikuwa wanang'ang'ana sasa hivi ku celebrate mambo ya ligi.
Yes. Yes. Kweli.
Ile kitu ingine niliangalia kwa mechi nimeona niliangalia ni ujaribu coach kufuatilia games za Shabana kwanza wakicheza na Mara. Unajua unaona mtu unaona vile Kauleni ako hapo. Sasa kati ya Kauleni na jamaa anaitwa Rojo, ni nani unaona anatumianga miwani sana?
Sasa we niambie.
Asani anatumia miwani sababu yeye anaelewa zile ile ya miwani sababu, lakini Arocho yeye anatumia miwani yake kujivinjari. Huyo ambaye anatumia Arocho anatumia miwani yake kujivinjari. So wale vijana wa Mara Sugar wanaelewa ni nini sababu ikienda pale haijawahi toa point pale ikuje nayo inakuanga ngumu sana. So kitu ya mwisho ningesema tu hapo niwape muda. Kuna games ambazo niliweza kuchanganua last week.
Haya. Na naona kwamba
Zile game ambazo nilileta hapa, Arocho usianze kuniambia eti leta ile peti ulichanganua sasa hivi tuangalie. Mimi nilichanganua nikawapea team. Kama mlikuwa na kipuri mkue hiyo kipuri yenu. Lakini Hassan yeye natumai vile alifuatia sababu kuna time fulani ilimpea akaweka. Sasa hivi anakula pesa. Ngoja pale kwingine utasikia namna hiyo.
Asante sana Arthur kwa maoni yako.
Pamoja.
Nashukuru sana kwa kuweza pia kuchangia. Na of course pia wewe ambao unatizama kwa wakati huu unatusikiza, kumbuka pia unaweza changia 0795045864 na pia kwenye mtandao wa WhatsApp 0793267279. Hapo unatuma voice note, unatuma video note. Nataka that is of course Amope, that's Ali Kaulin together Lucky Eriano here in studio, Tony Kwalanda together with Fred Arocho. We are here of course to give you the full-blown experience of both TV and radio at the same time. Thank you for staying with us. I already understand Kai Havertz already scored for Arsenal. And so Arsenal won so far, should be around 38 minutes played in the English Premier League. And that definitely now puts Arsenal fans on the roads tomorrow. We shall be seeing most of them with jerseys tomorrow, especially celebrating that very interesting win if they win tonight. Remember, of course, you can be part of this show. And comments are coming in thick and fast. Our number to call in live is 0795 045 864. And the number, of course, to WhatsApp is 0793267279. WhatsApp, unaweza tuma voice note, video note, and of course your messages. And going through some of the messages on WhatsApp before we get into matters to do with the SportPesa or the Kenyan Premier League, we are able, of course, to delve into what happened in the league to the league leaders, as well as in the game against with Murang'a Seals. One person says here on WhatsApp, "I'm Kwambox and from Ngong Town, Burnley kichwa kichwa," na najua sasa kichwa yako inakuuma sababu ya hiyo goal. Haya, Rocho na Kwalanda, getting you loud and clear from Kajiado. Mimi nawatakia Burnley ushindi. Watu wengi wanatakia Burnley ushindi, but it's not that easy. Let the best one team win. Manchester United lady from Kajiado, hatuna ngori. Simameni hivyo kidete. Mwingine anasema, "I can see a draw of 1-1." Huyo ni Frank Kamau. Kevin anasema, "I'm a Manchester United fan. Tuna back up Burnley hadi mwisho. Kumbe tungewapea Bruno awape assists." Haya, mwingine anasema leo Burnley inafanya ile kitu. Kitu gani? Ile kitu ya kukupatia headache ndio hiyo nakuchapa. Anasema ni Rooney Prince. Then of course Arsenal to lose, mimi kama fan wa Chelsea. Msikuwe na chuki tafadhali. Mimi nilisema in the beginning of this season, let Arsenal this year just win that kikombe, because if they don't win it this season, it will never happen again. So mimi kama Chelsea fan, I'm the only one who's supporting Arsenal in this game against Burnley. Burnley of course tunajua mambo yao tayari ishasemwa. Arocho, baadaye of course tutakuwa tunaongelea Harambee Stars pamoja na head coach kutangaza kikosi ambacho kitakuwa kinashiriki katika mechi za kirafiki zitakuwa zinachezwa kule. Of course we have two lovely friendlies already lined up for the national soccer team Harambee Stars. But for now, wacha tuingie katika Kenyan Premier League, our top flight league, football league, where tumeona mechi kadhaa ambazo zimechezwa. We've already seen who is at the top of the table. Gor Mahia are clinging on to the top of the table. AFC Leopards are chasing very fast. And of course, at the same time, we also have our second division, our National Super League title race, whereby we have 3KFC, Arocho, we have Migori Youth, then we have Mombasa United. Najua unasikia vibaya Mombasa United wako namba 3, but they are of course on top of that particular NSL league. But kwanza kabisa Arocho, before we get into listening to the coaches of Coach Akono, wacha tusikize kidogo Arocho. Uliona kwamba Gor Mahia ni kama hawako sure wanataka kushinda hii ligi. AFC wanaonekana ni kama kidogo wanaweza amka, but sometimes they are not very consistent. What do you think? Do you think Gor Mahia wameanza kuingiza baridi kwa magoti now that AFC Leopards is breathing on their necks?
Well, FC Leopards are right behind Gor Mahia, but I think They dropped the gun when Leopards lost against Mathare. I'll say that. I'm saying that I think this is the umpteenth time I'm saying that. I think FC Leopards lost it when they lost against Mathare, and of course when they also had a heavy defeat against Police FC. Issues have been there. Well, the FC Leopard management has been complaining, led by the Secretary General, about officiating. Yes, officiating has been an issue. But I challenge the Leopards Brigade to win their matches. If FC Leopards won their match against Mathare, against Police, we could have not been talking about the fact that if Gor Mahia is still leading the league. I feel that Gor Mahia winning the league might not be an achievement as such to Gor Mahia. I believe that the achievement will be, in any case, they perform well in the continental assignment. The continental assignment that is coming their way is heavy. I hope that they've started preparing in terms of recruiting and getting more quality players into that team, preparing for the CAF Champions League.
Yes.
But soccer is a game of mistakes.
Yes.
You make your mistakes, and then somebody takes advantage of those mistakes. But once again, I feel kudos, good job FC Leopards have done this season. It's long since FC Leopard did anything close to what they've done this season.
Yeah.
I think there's been very good consistency. Fred Ambani has been there for 3 or so seasons. One, in the first phase, he was there as an assistant coach. Now he's the head coach. I think that philosophy, he's kept that philosophy, and it's now working for them. Next season is when FC Leopards
Will now be the Matere.
the real Chingwe.
Talking about, of course, the table so far, Gor Mahia on top of the standing so far with 68 points. I see Leopards, who also won against Kakamega Homeboys over the weekend, 2-1 in the top flight league, in second place, 4 points behind. Remember, Gor Mahia were playing against Murang'a Seal. They were away at Murang'a Seal. And of course, we've been able to see the images and some of the highlights from that particular fixture. Let's listen in, of course, to the coaches, players from both sides.
This match, FC closed the gap with where they became 1 point. And if you're not careful, if you have the players who are not really strong mentally, they could give up. You know what I mean? And so, but they were composed. We spoke to them mentally, they were ready. And at the end of the day, they were able to deliver, and we are very, very proud of them.
Wachezaji wamecheza poa sana, wamecheza poa kulingana na vile tulipanga strategy yetu, but saa zingine decision zingine which tulikuwa tuna expect zitaenda side yao juu. Hakuna vile tunaambia fourth official huyu jamaa anajificha nyuma ya bench, alafu ball inaenda kurushwa penye anarushia si hapo. Tumemwambia mara mbili mara tatu, ameenda wapi kwa goal? Unajua anazunguka nyuma ya bench, lakini ball imetokea nyuma, anazunguka nyuma ya bench, anachukulia mbele, but yeah, sometimes inakuwa ni fiti wakisikiza wanaambia nini, juu ameifanya several times na ikaend up kwa goal, but yeah, niko happy sana na maboys vile wamejituma. Saa zingine quality ina make different.
Murang'a Seal, of course, are now 11th on the standing so far of the Kenyan Premier League with 41 points played. So they are safe. Whatever, of course, whatever happens, they'll play in the next season. So hawana shida mingi sana hata wakipoteza mbili game. But of course, coach Akono nao ndo akona kibarua kigumu sana kuweza kuhakikisha kwamba squad yake inaweza to win all the other games while FC are hot on their heels. Remember, of course, we are live on 90 plus here. Tony Kolan together with Fred Arocho and our colleagues, my good friend Amope, together with Lucky Ariana on the other side of TV, are bringing to you live the English Premier League fixture, very crucial fixture, Arsenal versus Burnley, currently playing. So far, we're almost about to get into the break or halftime, and Arsenal are leading 1-0. And that, of course, was forming the basis of our question earlier. We had asked you between Arsenal and Burnley, which team will emerge victorious. What are your predictions? Please share with us on WhatsApp, share with us on our phone calls. You can call us in live. It's Chambua Game. It is live for you to talk to us. Tunataka tuwafungulie simu. Pigeni simu mara, pigeni simu kabisa kabisa. Ukiwatch game unatuambia una watch vipi, una watch aje na unaona vipi hii game ya Arsenal versus Burnley. Kutakuwa na pia na kitengo cha Bashiri Game, of course, where we are giving our predictions about the games that are coming up. And we want you to call us. 0795 045 864 is the number to call. And then, of course, 0793267279.
Ken, karibu kwenye 90 Plus. Tony Kwalanda hapa, niko pamoja na Fred Arocho live kwenye TV.